Visiwa vya Unguja na Pemba vimekuwa na mabadiliko kwa kasi toka kupatikana mapinduzi na hadi sasa maendeleo ya visiwa hivi yanaongezeka kwa kasi katika taasisi mbalimbali ikiwemo Wizara ya Elimu, Afya, Maji, Mawasiliano ambazo zinaongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maendeleo hayo hayakufikiwa tu bali ni kutokana na uongozi wake bora ambao amekuwa akiuendeleza siku hadi siku bila ya kujali dini, kabila, chama wala rangi. Miongoni mwa wizara zilizoleta mabadiliko ni pamoja na Wizara ya Maji, Nishati na Madini, ambapo kwa sasa visiwani Zanzibar zaidi ya matangi 6 yameshazinduliwa kwa ajili ya kufikisha huduma ya maji kwa wananchi. Akielezea kukamilika kwa mradi wa maji uliopo wilaya Micheweni, afisa wa mamlaka ya maji ZAWA wilaya Micheweni Yusuf Alifaki ameeleza maendeleo ya mradi huo ambayo ni miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika wizara hiyo na nchi nzima kwa ujumla.
Na mradi huu unahudumia shehia 8 mpaka sasa hivi. Miongoni mwa shehia hizo ni Shumba ya mjini wenyewe, Majenzi, Micheweni, Chamboni, Mjini Wingwi, Maziwa Ng'ombe, Kiuyu na Shanake. Kutokana na hali hii, wananchi wameendelea kufaidika na mradi huu kiasi ambacho tumepata faraja kubwa. Pia tuwe na mashirikiano thabiti tunapoona kwamba kumetokea lekeji yoyote, tatizo lolote la uharibifu, kupata mashirikiano ya pamoja, tuweze kupigiwa simu ili tuweze kukamilisha shughuli hiyo.
Wananchi wa maeneo hayo wameelezea ya moyoni kutoka kwa Dr. Mwinyi kwa kuondolea changamoto ya ukosefu wa maji kwa muda mrefu.
Kwa kweli jitihada zake rais wetu tumeziona, na hapo Kilindini ametujengea tanki la maji ambalo kuwa ni kubwa na tumeliona, na sasa hivi shehia zote tunapata maji, na tulikuwa maji Micheweni ni ndoto, tunajitwika madoo twenda sehemu hiyo ya Kongogoni, kunaitwa Kongogoni, na tuseme alhamdulillahi rabbil alamina, yajayo ni neema tupu na tunayaona yanafurahisha.
Tulikuwa tukikesha miferejini, tukikesha kwenye maeneo ya kutafuta maji mchana usiku, tukiweka foleni. Na pia haitoshi, tulikuwa tukitumia maji ya chumvi ya kwenye visima ambayo hayastahiki kutumia binadamu. Lakini leo kwa ahadi za Dr. Mwinyi tumepata maji bururu, maji yanatoka, maji saa 24. Tunashukuru kwa hili, hatuna cha kumlipa kwa sababu fadhila ya kumlipa hatuna yeye kiongozi wetu. Cha kumlipa tunamuombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie neema na afya na aweze kutekeleza ahadi hii pamoja na ahadi nyingine.
Licha ya mafanikio tuliyoyapata katika sekta ya maji, tulizungumzia sekta ya elimu. Hadi sasa maendeleo yameongezeka kuanzia majengo, walimu, vitabu na hata ufaulu kwa wanafunzi. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kujengwa kwa chuo cha Mwalimu Nyerere kampasi ya Pemba.
Kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, nishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Wamekuwa karibu sana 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 na taasisi hii, wamekuwa karibu mno tangia tulivyoanza shughuli zetu mwaka 2020 za kuanzisha kampasi ya Pemba. Tumepatiwa eneo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa usimamizi mkubwa kabisa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, eneo zuri kama mnavyoona, hekta 11.2. Kwa hiyo sisi tuliahidi kwamba tusingewaangusha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha taasisi hii, na tunaamini wameanza kuamini maneno yetu kwamba kwa asilimia kubwa tumeanza kutekeleza na tupo katika eneo hili.
Wanafunzi wa shule vyuo kisiwani Pemba wameelezea mafanikio hayo kutoka kwa Dr. Mwinyi. Wamesema awali kulikuwa na changamoto za madarasa, uhaba wa vyuo. Kupitia serikali ya Zanzibar ya Hussein Ali Mwinyi, suala la elimu limeimarika.
Kiukweli natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maendeleo, na tunashukuru kwa sababu ametuletea maendeleo. Zamani tulikuwa tunasoma lakini tunasoma kwa changamoto sana, lakini kwa sasa tunashukuru maendeleo yamepatikana. Na ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kuwashauri tusome kwa bidii ili kufikia malengo.
Na mimi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufanya mpaka tukapata jengo hili hapa. Najua alisikiliza vikwazo vyetu tulivyo navyo toka skuli ile kule. Tulikuwa tunakaa chini, maendeleo hamna, yani walimu hawatoshi, lakini sasa hivi tumepata jengo hili, tunamshukuru kwa kuwa na maendeleo sahihi. Tunajifunza tukiwa na amani na tunakuwa na vitu vingi tunavyochukua wakati wa kufunziwa.
Hapo awali kabla hatujapata jengo hili tulikuwa na uhaba kidogo wa elimu, kwa sababu hata vifaa vya kisayansi, scientific tools, ilikuwa bado hatuna. Lakini baada ya kupata jengo hili tunaweza kusema ni zana ya kisasa. Kwa hiyo uendelezo wa elimu umepanda juu zaidi ukilinganisha na hapo awali.
Nashukuru serikali hususan Dr. Mwinyi na Mama Samia kwa kutoa ushirikiano wao wa dhati na thabiti kukipeleka hichi chuo tawi la Pemba, kitu kutoka chuo cha Kivukoni kuja Pemba, kuanzisha tawi jingine Pemba. Nashukuru tulianza wanafunzi wachache na sasa hivi tunaendelea kuongezeka siku hadi siku. Nashukuru serikali kutupa ardhi kujenga hichi chuo chetu, vile vile na walimu wetu kushirikiana nao na serikali, mpaka sasa tuna hatua kubwa ya hichi chuo.
Wananchi wa maeneo hayo wameelezea ya moyoni kutoka kwa Dkt. Mwinyi kwa kuondolea changamoto kwa muda mrefu.
Kiukweli kwa mpaka tulipofikia hapa, ukianzia na viongozi waliopita mpaka ambao kuwa wapo sasa hivi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kapiga maendeleo na anaonyesha nia na dhamira ya kuiletea Zanzibar maendeleo. Kiukweli kafanya mengi, haina haja kuzungumza mengi kusema kwamba kafanya hili na hili. Kwa upande wa Pujini kiukweli tunaona katujengea shule zipo sawa, shule zenye thamani kubwa ambazo kwa hatukuzitegemea kwamba zitakuwepo. Barabara zipo sawa sawa, na bado maji yapo, umeme upo, tuna relax kiukweli. Vyuo vipo, chuo kipo hicho hapo cha Mwalimu Nyerere cha njaa kubwa sana, watu wakisema hapawi kitu, hapawi kitu, hapajengwi, serikali gani haifanyi hivi? Leo kipo chuo kile pale, wanafunzi wanakuja wanasoma pale, na bado tunahitaji maendeleo zaidi, na tunaamini kwa uono wake na mtazamo wake, basi mheshimiwa atafanya makubwa. Mheshimiwa atafanya makubwa, ingawa wapo wengi wanambeza, wengine eti wanamuita Rais Mabati. Ni wajinga wasiojua maana ya maendeleo na wasiojua mpenda maendeleo, lakini pia na wivu, kwa sababu kuna watu huwa wanafanyia wivu mtu wanayemuona kwamba atafanya la maana.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia akatujengea skuli ya walemavu, alhamdulillah. Akarudi akatujengea barabara, akarudi akatujengea chuo cha Mwalimu Nyerere, na mpaka saa hizi mashallah watu wanatumia, sisi na wazazi wetu, watoto wetu watakao tangulia, watakaosoma kwa uwezo wa Allah atakayetufikisha. Na sihaba alhamdulillah akatuingiza katika mradi wa SATAF wenyewe, na mpaka saa hizi tukibakia wengine wamo, wengine tushaanza kutolewa, lakini sihaba alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa.